Karibu sana mtazamaji wetu wa Mandai Online TV ili tuangazie habari tofauti tofauti, na tuko na habari kutoka nchini Kenya ambapo tunaelezwa kuwa jaji mkuu ataka Kenyatta aondolewe madarakani. Jaji mkuu nchini Kenya Martha Koome anataka mahakama ya rufani nchini humo kuangazia Rais Uhuru Kenyatta kuondolewa madarakani kwa kukiuka katiba baada ya kukataa kuteua majaji sita miongoni mwao 40 walioidhinishwa na Tume ya Huduma za Mahakama JSC miaka mitatu iliyopita. Pamoja na hivyo, mapendekezo yake hayo hayatafanyiwa kazi kwa kuwa katiba ya Jamhuri ya Watu wa Kenya inatoa njia mbili za kuondoka kwa rais madarakani. Moja ni kupitia mashtaka na njia ya pili ni kwa sababu ya kutokuwa na uwezo. Taarifa hiyo ambayo imetolewa na jaji mkuu wa nchini humo ambapo ilielezea namna Uhuru Kenyatta anatakiwa kuondolewa madarakani kwani amekiuka katiba hiyo kwa kutowateua majaji sita kati ya 40 walioidhinishwa na tume ya JSC.